Karibu Perfect Natural Remedies. Naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio, na leo tuna topic inasema hivi kwamba mafanikio ni matokeo ya haya mambo manne, si vinginevyo. Inawezekana unahitaji upige hatua, unahitaji utengeneze historia, unahitaji ujenge jina hapa duniani, unahitaji na wewe utoke kwenye level ya watu wa kawaida upande thamani. Lakini swali lako kubwa ni kujiuliza hivi, nitumie mbinu gani? Nijue siri gani? Na nifanye mambo gani ili nitoke ile level ya watu ambao hawafai, nifike kwenye ile hadhi ya mimi nianze kueleweka, nianze kuthaminika, nianze kuwa mtu fulani wa hadhi fulani kwenye jamii. Sasa kwa ukivijua hivi vitu vinne, nakupa uhakika labda kufa maskini au kukosa pesa, kukosa utajiri, kushindwa kufanikiwa, kushindwa kujenga jina, kushindwa kuacha historia ya kudumu hapa duniani, utakuwa umetaka mwenyewe. Vitu gani ufanye? Kitu cha kwanza kabisa lazima ufanye, ujue kwamba kitu unakipenda ila upo tayari kupoteza. Kitu unachokipenda, je, uko tayari kupoteza au kukipoteza? Unajua, unapotengeneza ile mindset kwamba nina kitu lakini nipo tayari kukipoteza, nipo tayari kuweka pesa yangu hii kwa ajili ya kuanzisha mradi, kwa sababu unapoenda kuinvest na unapoenda kufanya jambo au ni biashara, ina maana unatengeneza ile mindset kwamba naenda kupoteza kitu fulani, niko tayari kujitoa kwa namna hii ili nipate matokeo fulani. Kuna mtu mpaka leo anataka labda awe mfanyabiashara mkubwa, lakini hayuko tayari hata siku moja kuchukua kozi ya kuelewa vizuri biashara inaendeshwaje. Kuna mtu anataka utaalamu wa juu jambo fulani, lakini hayuko tayari kusomea huo ujuzi ila upate. Sasa usipokuwa tayari kupoteza baadhi ya vitu unavyovipenda, basi utakosa vitu unavyovitamani au unavyohitaji kwenye maisha yako. Lakini kanuni ya pili, uogopi kulipa gharama. Ukiona hauogopi kulipa gharama, jua hayo ni matokeo makubwa ambayo yako tayari kukuinua, yako tayari kukufanikisha, yako tayari wewe upige hatua kutoka kwenye level ya watu wanaotia huruma, waliokata tamaa, ambao hawawezi kufanikiwa, kufika kwenye level ya watu ambao sasa wana uwezo wa kufanikiwa na kuwa watu wakubwa hapa duniani. Kuna watu wengi wanataka wafanikiwe, lakini hata siku moja hawako tayari kujitoa kwa ajili ya jambo fulani, hawako tayari kwa ajili ya kuanzisha kitu fulani, hawako tayari kwa ajili ya kuinvest kwenye jambo fulani. Sasa hauko tayari kulipa gharama, alafu tegemea utapataje? Kwa sababu kwenye kulipa gharama utalipa gharama ya muda, ya pesa, muda mwingine ya nguvu zako. Lakini kitu kingine cha kujiuliza cha tatu, je, uko tayari kujinyima? Na kwenye kujinyima ina maana kuna tabia lazima uziache kwenye maisha. Inawezekana zinakupa furaha, let's say kupenda starehe, kupenda kufanya vitu vya ovyo. Hivyo vitu unaviona ni vya kawaida na vinakupa furaha, lakini je, vitakufanya ufanikiwe? Ndio maana hapo kwenye kujinyima lazima kuna tabia za kuacha na tabia za kuiga. Tabia muda mwingine za kuiga ili ufanikiwe, muda mwingine zinakubana sana. Let's say kujibana sana kwenye matumizi, kujibana sana kuspendi pesa, kujibana sana kujenga urafiki, kujibana sana muda mwingine kuwaondoa baadhi ya marafiki na kuwaweka baadhi ya marafiki, au muda mwingine kuepuka furaha ya muda mfupi, lakini ukilenga faida ya muda mrefu. Kwa hiyo usipoweza kuwa ni mtu ambaye unaweza kujinyima, ni kitu unakipenda lakini uko tayari, ni kitu unakipenda lakini uko tayari kupunguza hata matumizi, kupunguza hata gharama, hapo ndipo utaweza useme mtu huyu analipa gharama ya mafanikio fulani. Lakini kitu cha nne na cha mwisho, ili upate matokeo na mafanikio makubwa, lazima uwe tayari kupoteza baadhi ya vitu, watu au kitu kwenye maisha yako. Kuna watu wengi wanataka mahusiano mazuri, lakini hawako tayari kuachilia baadhi ya mahusiano. Kuna watu wanataka watu muhimu kwenye maisha, lakini wanashikilia baadhi ya watu ambao wamekuwa ni chanzo cha kuwaharibia maisha, chanzo cha kuwapotezea focus, chanzo cha kudhulumu hata kuharibu maisha yao, lakini kwa sababu tu ni urafiki, ni mtu nimemzoea, ni mtu. Sasa hiyo haitokusaidia. Au ni kazi, kuna kazi ambayo ni sawa unaifanya, unajihisi mwenye furaha, lakini haina uwezo mkubwa wa kuweza kukuvusha kutoka level ya chini kwenda ya juu. Nataka nikwambie kwamba ili uweze kufanya mambo makubwa lazima uwe tayari kupoteza kitu ambacho unakiona ni cha kawaida, lakini hakina thamani yoyote hata kama umekizoea.
Ili utengeneze mazingira. Kuna kazi utaziacha, kuna watu utawaacha, kuna vitu utaviacha, kuna mazingira utayahama, kuna hali utaziacha, kuna tabia utaziacha, kuna gharama utalipa ili uweze kufikia ile hatua ya utayari wa kupoteza muda mwingine nguvu, muda na pesa. Vitu hivyo ambavyo still unavipenda, lakini muda mwingine vinakuwa ni chanzo cha kuharibu ndoto yako. Hivyo ni vitu vya kutoa mapema kwenye maisha yako. Naamini leo inawezekana ni mtu ambaye unataka kufanikiwa. Sasa kama unataka upige hatua, zingatia haya mambo manne. Ukiyafanyia kazi, ukayaweka kwenye maisha yako, ukayaanza kuyaishi na kuyaruhusu kwenye maisha yako, kufa maskini utake tu wewe. Lakini tofauti na hapo, utakuwa tajiri, utaandama na pesa, utafanikiwa kirahisi na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani na ya kung'ara hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.